Na wewe kaa mkao ambao chochote chema chaweza kutokea wakati huu. Pigie Yesu makofi ya shangwe. Shilo!
Neema imefunuliwa.
Shilo!
Neema imefunuliwa.
Hawa watu kweli wamekamata maneno. Bwana asifiwe sana.
Amin.
Ngomeni. Tumesoma asubuhi kitabu cha Mithali sura yake ya 18 mstari wa 10. Biblia inasema jina la Bwana ni ngome imara, mwenye haki huikimbilia akawa salama. Hili ni andiko, haturopoki tu hapa. Jina la Bwana ni ngome imara,
Yes.
wenye haki hukimbilia wakawa salama.
Ndio.
Tukajifunza ngome ni kitu gani? Ngome ni sehemu ambayo imetengwa maalumu, Bwana asifiwe, kwa ajili ya usalama.
Amina.
Lakini eneo hili ambayo inaitwa ngome lina silaha.
Ndio.
Kama kuna silaha, kuna watu.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Sasa ukienda ngomeni kichwa kichwa, tukaambiwa imekula kwako, maana ngome inalindwa.
Kwako. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Shetani ana ngome na Bwana ana ngome.
Ndio.
Haleluya. Hasa kwa Bwana ni ngome imara, wenye haki wanapokimbilia wanakuwa salama.
Amina. Yes. Hey.
Ndio maana tukisema ngomeni unaitikia usalama, tukisema usalama unaitikia ngomeni.
Ndio. Ndio. Hey.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina.
Haleluya.
Amina mama.
Yaani tunahama kidogo. Bwana asifiwe. Sawa, siku hizi ngomeni usalama, usalama ngomeni.
Ndio.
Andiko Mithali 18 mstari wa Bwana asifiwe.
Amina.
Mpigie Bwana makofi ya shangwe.
Yes.